Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja.
Naam, habari za leo mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Hii ni Jumatano ya Februari 27 mwaka 2019. Karibu tunakutana katika MCL Matukio. Leo tutakuwa tukiliangazia tukio la kufariki kwa mkurugenzi wa vipindi wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla amesema aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba ni mtu ambaye alijijengea jina kubwa katika tasnia ya habari, maendeleo, uchumi na burudani kwa ujumla. Ameyazungumza hayo nyumbani kwake jijini Dar es Salaam wakati akifanya mazungumzo maalum na MCL Digital. Dr. Kigwangalla amesema Ruge alikuwa mtu mashuhuri hapa nchini na taifa liko kwenye majonzi makubwa.
Kuja kuzungumza nasi hususan kipindi hiki ambacho tumetoka kwenye kupata msiba ambapo tulipotelewa na kijana wetu, lakini pia bahati mbaya pia jana tukapata taarifa za kusikitisha kwamba ndugu yetu Ruge Mutahaba, mtu mashuhuri sana hapa nchini, naye ametutoka tena. Kwa hivyo taifa kwa kiasi kikubwa lipo kwenye majonzi kwa sababu yake. Na mimi moja kwa moja kumzungumzia Ruge naweza nikasema ni mtu ambaye alijijengea jina kubwa katika tasnia ya habari, maendeleo, entertainment, burudani na uchumi kwa ujumla.
Mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba unatarajiwa kuwasili nchini Ijumaa ya Machi mosi 2019 na utazikwa Bukoba mkoani Kagera wiki ijayo. Akizungumza nyumbani kwa marehemu Mikocheni jijini Dar es Salaam, msemaji wa familia Anik Kashasha amesema taratibu za kuuleta mwili zimeanza kufanyika kutoka nchini Afrika Kusini alipokuwa akitibiwa. Kashasha amesema shughuli za kumwaga Ruge ambaye ni mwanzilishi wa semina za fursa zitafanyika siku ya Jumamosi. Kwa upande wa michezo na burudani, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amelitaka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kumchukulia hatua msanii Tumaini Godfrey almaarufu Dudu Baya ambaye amekuwa akimdhihaki Ruge Mutahaba kabla na baada ya kifo chake. Katika taarifa ya wizara hiyo iliyotolewa leo, imesema Waziri Mwakyembe ameelekeza BASATA kwa kushirikiana na jeshi la polisi nchini kumchukulia hatua kali msanii Dudu Baya kwa kumdhihaki marehemu. Kwenye nyakati tofauti, Dudu Baya kupitia mtandao wa Instagram amekuwa akimdhihaki Ruge akidai amekuwa akiwadhulumu wasanii na kumwombea afe. Aliyewahi kuwa kaimu rais wa Simba na mjumbe wa bodi ya klabu hiyo Salim Abdalla almaarufu kama Try Again amesema kifo cha Ruge Mutahaba ni pigo kwa taifa, huku akimwelezea namna alivyoshiriki kutoa mchango katika klabu ya Simba. Try Again amekwenda mbali zaidi na kueleza kwamba Ruge ambaye amefariki Februari 26 akiwa nchini Afrika Kusini kwenye matibabu baada ya kuugua kwa muda ndiye aliyempa jina la Try Again. Kiongozi huyo mwenye ushawishi ndani ya klabu ya Simba amesema kifo cha Ruge ni pigo kwenye klabu hiyo, kwani wameondokewa na mwanachama wa klabu hiyo, mchezaji wa Friends of Simba na timu ya Veterans ya Simba. Kwa habari hizo, mtazamaji, tunahitimisha MCL Matukio kwa leo. Tukutana tena wakati mwingine, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utaendelea kupata undani wa habari hizi. Hadi wakati mwingine, nikutakie jioni njema. MCL Digital na uongozi wote wa Mwananchi Communications Limited tunatoa pole kwa wale wote walioguswa na msiba huu.